Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 16 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo niliamua kwenda nyumbani kwa mpenzi wangu Radhia, na mtu nilikuwa nimemkuta pale alikuwa ni Faudhia. Alikuwa haamini kabisa kuniona tena, eti mimi Ramadhani ambaye nilizikwa mwaka mmoja uliopita niko pale mbele yake. Alikuwa haamini kabisa masikini. Karibu sana tumalize simulizi yetu nzuri, na hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 17. Tulikuzika shemeji, ingawa mimi sikuhudhuria mazishi yako kutokana na taarifa kuchelewa sana kunifikia. Kwa nini leo uko hapa na upo kwenye hali kama hiyo ukiwa chongo? Alikuwa anazidi kuzungumza vile Faudhia, na huku alikuwa amesimama mbali kidogo na mimi. Tafadhali sana kaa chini karibu na mimi na kusimulia, nilimwambia, na kisha alijiongea na kukaa kwenye kochi ambalo hili lilikuwa linatazamana na lile ambalo mimi nilikuwa nimekalia. Sofia pamoja na dadako Radhia wako wapi? Niliuliza vile, na huku nilikuwa namtazama machoni tu. Bado alikuwa hana imani kabisa na mimi. Sofia amepata likizo kidogo, hana siku nyingi sana tangu alipoondoka. Ni siku ya tatu tu sasa hivi. Hapa nyumbani hapakuwa shwari kabisa, nikaona mtoto wa watu ataathirika tu kisaikolojia, ndio maana nikasema kwamba aende kwanza nyumbani. Kwa nini unasema kwamba hapakuwa shwari na mpenzi wangu yuko wapi? Oh, nimemkumbuka sana jamani, nimemkumbuka mno. Niliuliza vile na huko nilikuwa nawakumbuka sana, na hata nilipokuwa hapo bado akili yangu haikuwa ikiamini kabisa kama ningeweza kumwona mpenzi wangu na mchumba wangu Radhia, na sijui kabisa kama bado angekuwa akiniwaza mimi ama alikuwa ameshaanza kumove on. Nilijiona kama ni kiumbe ambaye nilikuwa mpya kabisa katika dunia hii, na mahali nilipo ilikuwa sio mahali sahihi kabisa. Inahitaji muda kukusimulia, na dada ametoka tangu jana, hajarudi bado mpaka sasa hivi, alijibu vile Faudhia. Nilikuwa nataka nimuulize zaidi, lakini akiniwahi na kunitaka nimueleze kwa nini niko pale kwa ujumla wake. Ingawa ile ndio kweli kweli, lakini sikuwa na namna zaidi tu ya kumsimulia maswaibu yote yaliyokuwa yanipata. Sikuacha hata moja nyuma. Kuanzia mwanzo kabisa, Isaac anatoa ada kumsindikiza kule kijijini. Tunafika kijijini, alichotaka tumpeleke hadi anatufikisha kule msituni alikotutenda na kututenda, hata akajua sote tumepoteza maisha. Yote niliweza kumsimulia Faudhia. Nilimaliza kumsimulia na alikuwa analia tu kama mtoto mdogo muda wote. Hakuamini kabisa kama kuna mwanadamu anaweza kuwa na roho mbaya kama ambayo alikuwa nayo bwana Isaac. Ina maana kwamba pesa tu ndio iliyoweza kutoa utu wa Isaac na kumfanya awe hayawani kiasi hicho. Hakuamini kabisa Faudhia kusema kweli, lakini ukweli ulibakia kuwa huo huo. Nikarudisha kofia yangu kichwani pamoja na miwani yangu usoni. Nilimwomba niambie kule ambako Radhia alikuwa ameelekea, na walau nijue ni madhira gani ambayo aliyafanya hata Sofia kupewa likizo. Faudhia aliniambia, shemeji, mimi najua kabisa kwamba utakuwa na uchungu sana, pengine ukakata tamaa kabisa, lakini sina namna, itabidi nikusimulie tu, alizungumza vile Faudhia. Nilijiweka sawa na kuisikiliza simulizi hiyo. Faudhia alianza kunisimulia mwanzo wake wakati zinasambaa taarifa za msiba wangu pamoja na Jimmy. Ilistaajabisha sana kusema kweli shemeji, lakini hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kubadilisha hali hiyo. Sote tuliamini kabisa kwamba mlikuwa mmekufa kweli, wewe pamoja na Jimmy, baada ya gari mliokuwa mnasafiria kutoka huko ambako mlikuwa mmekwenda kupata ajali mbaya. Hii ndio taarifa ambayo tulimezeshwa na waliotumezesha hii taarifa ni ndugu zako kabisa, kwa sababu taarifa hii tulisimuliwa na Hanifa pindi nilipompeleka dada akitaka kupata taarifa zako kutokana na kukukosa hata kwenye mawasiliano kwa muda mrefu. Uongo mtupu kabisa huo, nilizungumza bado kwa sauti kavu kabisa. Leo ndio na mimi naamini kabisa kwamba ni uongo shemeji. Walikuzika shemeji, na tulipata bahati ya mimi pamoja na dada kwenda kulishuhudia kaburi lako kabisa, na pamoja na kaburi la Jimmy pia. Mara baada ya hapo tukarudi zetu nyumbani na kuendelea tu na taratibu nyingine. Mara baada hapo sasa kitu gani kiliendelea? Nilidakia vile na ukweli nilikuwa namtazama Faudhia. Faudhia alimeza mate na kisha kuvuta pumzi na akaendelea tu kunisimulia. Mara baada ya kupewa taarifa za msiba wako sasa, dada alikuwa analia sana muda wote. Hakuwa anakula siku tatu nzima, hadi nikadhani kwamba angepoteza maisha pia na yeye. Huzuni haikudumu kabisa daima.
Alikaa akamshukuru Mungu kwa kila ambalo lilikuwa limetokea. Yakaja yakaibuka mengine tena hapa katikati ya ndio yakaleta mvurugano mkubwa kabisa. Hata tukawa tunaishi hapa nyumbani kama maadui. Aliendelea tu kunisimulia vile Faudhia. Alizungumza kila kitu ambacho alikuwa anakijua, na ni mara baada ya kumuona dada yake alikuwa amebadilika sana. Alipofanya uchunguzi ndipo sasa alipogundua hali yake ilibadilika mara baada ya usiku mmoja uliopita alipotoka kwenye sherehe ambayo alikuwa amealikwa na Bwana Isaac. Ilikuwa ni sherehe ya nini? Nikajikuta nilikuwa nimeuliza vile katikati ya maelezo. Eti anasema kwamba ilikuwa ni sherehe ya kuwakumbuka rafiki zake waliokufa kwenye ajali ambayo ilitaka kumwacha kilema na huku ikimpatia mpenzi wake Rosanna ugonjwa wa kupoteza fahamu kitandani hadi sasa hivi. Na mpaka ijulikane kabisa kwa sasa yuko wapi kusema kweli. Maana alitoroshwa kutoka hospitali na sijulikane kabisa ni wapi ambapo alipelekwa. Alitoroshwa akiwa nusu mfu nusu hai. Roho hai, roho mauti. Watu walihangaika sana kumtafuta lakini wapi? Hadi sasa polisi ndio wanashughulikia na utafutaji huo. Mwili wangu niliuhisi ulikuwa unajipasha joto kali kweli kweli mara baada ya kupokea maelezo kama hayo. Haraka sana ndipo nikaunga matukio na kupata picha kwamba ya kwa nini Rosanna alikuwa anapingana na ukweli kwamba mimi nilikuwa nimekufa. Huenda kulikuwa na sababu ya kumhusisha Rosanna kwenye hukumu ambayo tulikuwa tumepewa sisi, na huenda yeye Rosanna alikuwa amelishwa bomu la kibiolojia lililobakia likimtesa tu. Lakini yule kijana ni nani pia? Ama ndiye huyo ambaye aliweza kumsaidia hata akawa amepona? Nilikuwa nawaza mwenyewe na kujiuliza tu. Rosanna sasa alipatwa na kitu gani na hao marafiki zake aliyokuwa akiwakumbuka ni nani na nani? Niliuliza vile mfululizo. Marafiki zake ambao walikuwa wanawakumbuka ni wewe pamoja na Jimmy. Uongo kabisa. Liling'aka vile tena. Na Rosanna hakuna ambaye anajua kilichompata zaidi, alisema tu yeye mwenyewe Isaac tulivyokuwa tukimtembelea hospitali kwamba Rosanna naye alikuwepo kwenye ajali ambayo ndio mlipata nayo nyinyi hiyo ajali. Na Isaac muongo sana. Isaac ni muongo, ni mpumbavu kabisa yule. Kwenye gari sisi hatukuwa na Rosanna kabisa. Nina kumbe huyo mbwa ni ibilisi namna hii. Na mjalana kabisa huyu. Nilikuwa nazungumza vile kwa ghadhabu kweli kweli na matusi makubwa. Kusema ukweli nilikuwa nimechanganyikiwa kwa simulizi kama ile tu ya mwanzoni. Sasa nilikuwa natamani kukutana na Rosanna ana kwa ana. Nilikuwa na amani kabisa kwamba kwake ningeupata ukweli zaidi. Faudhia alinieleza mengi ya kutisha ambayo Isaac aliyatengeneza kwa Radhia. Alieleza mengi sana hadi kichwa kilikuwa kinaniuma sasa. Radhia amekuwa ni mlevi. Hakika huyu mwehu amejua kunitia vidole vya macho. Sikuwa najua kabisa kama Isaac alimchezea mchezo ule dada kusudi ampate kingono. Eti nini? Nilipayuka vile mara baada ya Faudhia kuzungumza vile. Nikajikuta niko nasimama wima pale pale. Roho ilikuwa inaniuma sana mara baada ya kusikia vile. Ndio Ramadhani. Isaac alikuwa anamtega sana dada hadi dada akashindwa kabisa pa kutokea. Ni mara baada ya kumwekea kilevi kwenye kinywaji kama ambavyo nilitangulia kukueleza hapo mwanzo alipoalikwa kwenye sherehe. Siku ile Isaac ndio alitokea kumbaka dada Radhia. Sasa mbaya zaidi, wakati anambaka akawa anamrekodi na video. Na sasa hiyo video ndio anatumia kama fimbo kumtumia kila ambapo anahitaji. Anafanya yote kusudi kumfilisi dada, kwa sababu kuna siri ninayo ambayo jana nilitoka kuinasa nilipokuwa nikimfuatilia dada. Mara baada ya kumwona alikuwa anazusha safari za ajabu ajabu na hakuwa na furaha kabisa. Nilijawa na mashaka sana na dada. Nikahisi huenda siku moja dada akaamua kujua kabisa kutokana na msongo wa mawazo. Ndipo sasa nikaanza kumfuatilia siku nyingi tu, na ndipo sasa nilipogundua kwamba Isaac anatumia ile video ya ngono aliyomrekodi dada siku ile alipomlewesha ili kusudi ampopote pesa zake zote. Jana sasa amemwambia kwamba endapo atakubali kumpatia kiasi cha shilingi milioni 100, basi ndio atakuwa ni kama amenunua hiyo video. Hapo ndipo sasa itakapofutwa na watakuwa wamemalizana. Kwa hivyo Radhi amekubali kutoa hiyo pesa ama? Niliuliza vile kwa kihoro na huku nilikuwa nimeroa jasho chapa chapa kabisa. Kama nisingelikuwa nyani mzee, huenda ningelia kama mtoto mdogo niliyepokonywa andazi muda ule. Lakini misukosuko na mitihani mingi ilikuwa ni sehemu yangu ya maisha, na wakati ule haukuwa ni wakati wa kulia kabisa kwangu, bali ulikuwa ni wakati wa kukabiliana kabisa na matatizo. Isaac amenivua nguo vya kutosha kabisa. Sijui hata nimpatie adhabu gani itakayomfaa huyu mshenzi. Unadhani sasa dada angefanya kitu gani? Alikubali tu, na amekuwa akikubali hivyo hivyo na kuingia kwenye mitego ya Isaac. Lakini hakuna anachokifanya kuhusu zile video.
Hii inanipatia picha kwamba nataka kumtumia vile ambavyo nataka yeye. Sijui hata nilipatwa na hisia gani ndugu msikilizaji. Lakini nikamwomba Faudhia nisubirie pale pale. Nilitoka nje na kisha nikaifuata pikipiki yangu na kisha kwenda kuiegesha mahali ambapo kama Radhia ataingia basi asingeweza kabisa kuiona. Nikarudi tena ndani sasa nikiwa na mipango ya kazi kabisa. Nilimuonya Faudhia kwamba siseme lolote mahali popote kama niko hai. Nilitaka wengine waendelee kujua vile vile kwamba Ramadhani bado nilikuwa ni mfu. Kwani haujafika nyumbani bado? Aliuliza vile Faudhia akiwa anamaanisha kwamba nyumbani kwetu. Hapana, bado sijafika, nataka tumalizie kwanza hili na ndipo nijiweke wazi machoni kwa kila mmoja. Ndio maana nakutaka uwe. Sikufika mwisho wa kauli yangu. Nilisikia mgurumo wa gari ilikuwa inaingia kule kwenye maegesho ya magari kule nje. Naomba nielekeze basi mahali pa kujificha ili kusudi huyo anaingia asinione. Nilimwomba vile Faudhia akanionyesha mahali pa kujificha, ilikuwa ni nyuma ya kabati la vyombo lililopo kule jikoni. Nikajificha vizuri kabisa kimya, na kwa nilikuwa nasikiliza tu malumbano yaliyoanza kuibuka hapo sebuleni. Radhia alikuwa anataka pesa na Faudhia hataki kabisa kutoa pesa. Wakarushiana maneno hadi Radhia akaamua sasa kuelekea chumbani mwake. Alikaa huko kwa muda kama nusu saa, alitoka mbio na alikuwa anatweta kweli kweli. Hakupoa kabisa hata kidogo Radhia. Moja kwa moja akamvamia mdogo wake Faudhia kwa maneno makali akisema kwamba kama ni pesa na mali kila mtu anazo za kwake, kwa hivyo kama wasipangiane namna gani ya kutumia, kwa hivyo haraka sana ampatie pesa kabla hajaanzisha timbwili. Faudhia alisimama akamwambia Radhia maneno ambayo yalimvunja nguvu kabisa. Hakujua kabisa kama kile ambacho alikuwa anakifanya na Isaac mdogo wake huyu alikuwa anajua kila kitu. Radhia alikuwa anataka kufanya kitu cha ajabu ambacho kilinistua kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kutaka kuchukua kisu na kujichoma mwenyewe. Ilikuwa ni bahati tu ya Mungu, pengine hakupendezwa na jambo hili. Ilimshangaza sana Radhia kuona mtu wa ajabu wa kuvaa mavazi meupe alikuwa anatokea jikoni kwake. Hata lile zoezi la kutaka kuminyana kupata kisu kile na mdogo wake lilipoa pale pale. Nilikuwa nimewachanganya wote pale ambapo nilipozungumza maneno ya ajabu kwamba mimi ndiye ambaye nitakayekufa mwishoni mara baada ya kulipa kila ubaya ambao Isaac alikuwa ameutenda. Iliwashangaza kweli kweli, lakini Radhia alitaka kunijua mimi nilikuwa ni nani. Sikumjibu na badala yake nilimtazama tu Faudhia na kumwambia kwamba mwambie mimi nilikuwa ni nani. Huyu ni shemeji Ramadhani, alizungumza vile Faudhia, na alikuwa ananielekezea mimi mkono wake, macho yake yalikuwa kwa dada yake Radhia. Acheni kunifanya mimi mtoto mdogo bwana. Jana huko nilikotoka mimi nimechanganywa na hapa pia mnakuja kuendelea kunichanganya. Rama wangu mimi nimeshamzika, mbona mwaka mmoja umepita. Alizungumza vile Radhia akionyesha kuchanganyikiwa wazi wazi kabisa. Nilivua ile kofia na miwani na kisha kuviweka pembeni nikiwa nimempa mgongo Radhia. Isaac, chagua adhabu ambayo inaweza kukufaa zaidi. Haiwezekani kwa hiki ambacho umenifanyia mpaka mchumba wangu mwenyewe ananisahau. Sio hata nikupe. Nilikuwa nazungumza maneno hayo na huku nilikuwa nageuka na kisha kutazamana sura kwa sura na mpenzi wangu Radhia. Radhia aliruka akiwa anarudi nyuma kiasi cha kujikuta alikuwa anaparamia kochi kabisa. Akili yake ni kama ilikuwa imevurugwa. Nilimwona alikuwa anazunguka na huku yeye mwenyewe alikuwa anajihisi ni mwepesi mithili ya karatasi. Yaani kama sio wepesi wa Faudhia tu mdogo wake, huenda Radhia angejipigiza kichwa chake vibaya sana juu ya meza ya kioo na kudondoka chini kwa kishindo. Faudhia alimuwahi na kumlaza dadake chini taratibu mara baada ya Radhia kutokwa kabisa na fahamu zake. Nilimnyanyua Radhia wangu na kisha kumpeleka kwenye chumba kilichokuwa na hewa safi. Huko nilibaki mimi pamoja na yeye tu. Yeye alikuwa bado hajarejewa na fahamu zake na mimi nilikuwa nimekaa tu upande wa miguu yake kimya tu. Mawazo mengi yalikuwa yakinipita kichwani mwangu. Nilikuwa nashindana tu na maamuzi yangu kama niachane na Radhia ama niendelee kuwa naye mara baada ya pale. Yale maneno ya Faudhia ambayo alikuwa amenihadithia nilikuja kuyashuhudia kwenye simu ya Radhia mara baada ya kuifungua. Nilitoa neno la siri ambalo mimi nilikuwa nalijua. Nilielekea upande wa video na kisha kukutana na kipande cha video ambacho hiki kilikuwa kimetumwa siku ile ile. Kilikuwa ni kipande cha ngono ambacho kilikuwa kimenichefua kweli kweli. Nilikuwa ni kama namtazama mwanamke mchafu ambaye sikuwahi kabisa kudhani kama hilo lingeweza kutokea. Nilijikaza na kisha kuirudisha ile simu mahali pake na kisha nikamtazama tena. Moyo wa huruma ukaanza kunijia na kumwonea huruma mpenzi wangu Radhia. Alikuwa ni mtumwa wa mwili wake mwenyewe na mali zake mwenyewe. Nilikuwa namhurumia sana kusema kweli. Nilikuwa namuona kama alikuwa ni mfungwa aliye ndani ya gereza baya kweli kweli. Mfungwa afungwa ndani ya gereza hilo huwa hana uhuru wa kufanya chochote zaidi, anaongozwa na sheria peke yake za gereza hilo.
Utashuhudia mambo mabaya sana kwa masikio yako na kwa uone wako pia. Maneno haya ya mzee Chambo, baba yangu mkwe, yalikuwa yakipita kichwani mwangu mithili ya maandishi ya habari ambayo haya yanapitaga chini kwenye TV wakati wa taarifa ya habari. Nilikuwa nakumbuka vizuri kabisa maneno haya ambayo alishawahi kuniambia siku mbili tatu zilizopita. Wewe ni mwanaume jasiri usiokuwa na maamuzi ya ajabu. Niliendelea pia kuyakumbuka maneno yake. Nilimwona mzee Chambo alikuwa ni mtu hatari kweli kweli. Ni kama ni mtu aliyekuwa ameona kwanza yeye vile ambavyo ningekuwa najihisi. Zile hasira ziliyeyuka pale pale na kupotelea zile kupotelea, na hatimaye nikawa sawa kabisa. Nilikaa kwa muda wa kama lisali moja, ndipo sasa nilipokisikia kitanda kilikuwa kinatikisika. Nilipata hisia kwamba Radhi alikuwa amerejewa muda mrefu tu na fahamu zake. Na hapo sasa alikuwa akinitazama na kunitafakari. Niligeuka taratibu, ndipo sasa nilipomwona Radhi alikuwa kwenye kilio kikali mno. Kilikuwa ni kilio cha majuto na mateso makali ya moyo. Rama wangu jamani, yule ambaye niliambiwa kwamba alikuwa amekufa na mimi nikaanza kumlilia miaka yote alikuwa ni nani? Mbona sasa nimekuwa ni mtu wa kuteseka kama hivi mimi? Ramadhani, hivi mimi kweli nitakufaa kweli kwenye maisha yako bado? Kwa sababu sina thamani tena mpenzi wangu. Sina ambacho naweza kukiringia kwako. Alishindwa kabisa hata kuendelea kuzungumza Radhia. Kilio kilimzidia dada huyu. Sikumbembeleza wala kumwambia neno. Nilimwacha vile vile aliye mpaka aliponyamaza mwenyewe. Ndipo sasa nilimpatia kauli yangu fupi tu na yenye maana kubwa. Wewe ndiwe mke wangu mimi Radhia. Ni kama nilikuwa nimeibua upya kilio chake. Alisimama kutoka pale kitandani na kisha kuja upande wa mbele. Hakuamini kabisa pale ambapo alikuwa anatazama usoni. Nilikuwa natisha kusema kweli. Ramadhani, mimi nilikuwa ni chongo, sina jicho moja. Alilia kweli kweli Radhia kwa kusaga meno. Rama, ni mpuzi gani huyu ambaye amekutenda yeyote? Na ni kwa misingi gani amekuharibu kama hivi jamani? Aliuliza vile maneno hayo na huku alikuwa ndani ya kilio Radhia. Ni Isaac pamoja na vijana wake mpenzi wangu. Na yote haya ni kwa sababu alikuwa anahitaji kuchukua pesa zangu zote. Nilijibu vile kwa sauti kavu. Alitulia na kisha nikamwambia tulie zaidi kusudi nimsimulie alivyokuwa. Nilimsimulia kutoka mwanzo mpaka mwisho kabisa, mpaka pale ambapo nilikuwepo wakati ule. Radhia aliona kama nilikuwa namhadithia movie za kutisha na za ajabu tu. Ingawa nilikuwa nimemsimulia, lakini sikumweleza chochote kama nilikuwa nimeoa kule kijijini kule. Kwa hali ambayo alikuwa nayo angeweza hata kunywa vidonge vya sumu pale pale. Nilimwambia kwamba nilikuwa najua kila kitu kumhusu yeye pia. Hiyo ni mitihani ya maisha tu mpenzi wangu. Ninachokutaka kwa sasa ni kubadili kabisa mfumo wa maisha ili kusudi unipatie nafasi ya kuimaliza hii ingwe iliyobakia. Ni lazima Isaac alipe kwa mabaya yote aliyotutendea. Nilizungumza vile naye alitikisa kichwa kuniuliza afanye kitu gani. Utazima simu yako kuanzia sasa hivi, nikiwa na maana kwamba usiwe unapatikana kabisa kwa namna yoyote ile. Najua lazima atachanganyikiwa, lakini pia nataka unielekeze mahali ambapo huyo mpuzi anaishi na duka lake la geresha lilipo. Radhia aliyafikiana na mimi pale pale akazima simu yake. Akanieleza mahali ambapo jumba la Isaac lilipo, ambapo alinunua kwa pesa nyingi ambazo hizi hata haikujulikana kabisa ni wapi ambapo pesa hizi alikuwa amezitolea. Lilikuwa ni jumba ambalo hili lilikuwa pembezoni kabisa mwa bahari. Lilikuwa limejawa na kila aina ya starehe. Nilikuwa nalijua jiji la Tongwa vizuri, kwa hivyo hata hilo jumba ambalo Radhia alikuwa amenielekeza nilikuwa nalijua. Lilikuwa ni jumba la msanii mmoja mkubwa tu ambaye mara baada ya kulijenga alitangaza kuwa alikuwa analiuza. Alikopata mteja kwa miaka mingi. Lakini nikashangaa kweli kweli kuona kwamba huyu mpuzi Isaac eti ndio alikuwa amenunua hilo jumba. Tuliachana na habari hizo. Nilikuwa nataka kupata utulivu na kupanga mipango yangu vizuri kwa utulivu, na sikuhitaji kabisa kuanzia moja kwa moja kwa Isaac kwanza. Nilikuwa nataka kujua ni wapi vijana wake aliokuwa ameshirikiana nao kupatia mateso na kumuua rafiki yangu Jimmy walipo, wanapatikana wapi. Ilikuwa ni lazima nionane na Rosanna kwanza ili kusudi nijue mambo mengine zaidi. Lazima nimtafute Rosanna. Nilizungumza vile kwa sauti ya kutoka badala ya kujiuliza mwenyewe. Rosanna? Mbona Rosanna alitoweka katika... Alikuwa anajibu vile Radhia, lakini nikamkatisha pale pale. Rosanna yuko hai na nimemuona akiwa na kijana mmoja wakiwa pamoja muda wote. Mara kwanza nilimwona nyumbani kwangu, na nilipowafuatilia zaidi nilifika nao hadi kwa mzee Moshe kule nyumbani kwetu.
Huko ndiko sasa nilikojua kwamba mimi nilikuwa nimekufa. Na kuna kitu nilikiona kutoka kwa Rozana. Alikuwa hakubali kabisa kwamba mimi nilikuwa nimekufa. Eti mimi ndiye nilikuwa nimezikwa pale kwenye kaburi. Alikuwa anaonyesha kama alikuwa hakubali kabisa. Usiniambie. Alistaajabu kweli kweli Radhia mara baada ya kumwambia vile. Amini ninachokuambia mpenzi. Nilimwambia vile, akawa sasa na tafakari. Basi huenda Isaac alikuwa na maana kubwa sana kwenye maradhi ya Rozana, na kuna uwezekano mkubwa tu alihusika kwa kiasi kikubwa kumpa maradhi hayo Rozana. Hicho ndicho ambacho hata mimi kinanifanya nimhitaji Rozana kwa haraka. Nilimjibu vile Radhia. Nilimwambia pia siku hiyo mapema ndio ambayo ningeondoka na kuelekea jijini Likambo. Tulizungumza mengi na huko nilikuwa namtoa wasiwasi kabisa Radhia. Tulikuwa tumekumbatiana kweli kweli, na mimi sikutaka kumuonyesha kwamba nilikuwa nimebadilika kwa kuwa nilijua mengi kumhusu yeye. Alichokuwa anataka nilimpatia, nami akanipatia kile ambacho pia nilikuwa nahitaji. Tulikaa mle ndani kwa muda mrefu sana, tukawa tunalifufua penzi letu pia kabisa hadi tunakuja kuridhishana. Tayari ilikuwa ni saa 7 za mchana. Tulielekea kuoga na kuelekea sebuleni ambako tulipata chakula kwa pamoja, na nikaaga muda ule kwamba nilikuwa naelekea Rekambo. Sikutaka kutumia usafiri mwingine zaidi ya pikipiki yangu tu. Nilikuwa najiona salama zaidi kuendelea kutumia pikipiki yangu kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa akifahamu. Nilifika Rekambo ilikuwa imetimu saa 10 za jioni. Moja kwa moja sasa nilielekea kwenye fuko za Tujimwage. Kwa siku hiyo watu wengi sana walikuwa wanapenda kwenda kuburudika huko ufukweni. Nami sasa nilikuwa nahitaji utulivu kwanza siku hiyo hadi giza litakapoingia, ndipo sasa ningetafuta mahali katikati ya jiji hilo ambapo ningelala hadi asubuhi, ambapo sasa ningeanza harakati zangu bubu za kumtafuta Rozana. Sikuwa na shida kabisa na pesa tena. Pesa nilikuwa nayo ya kutosha kabisa, kwa sababu ile akaunti yangu ya akiba ilikuwa inapumua kwa hewa safi kabisa bado. Nikiwa nimekaa zangu kwenye kochi moja la zege chini ya mti wa kivuli ufukweni pale, nikaliona gari moja lilikuwa linaingia, na mara baada ya muda waliteremka watu watatu. Wawili walikuwa wanaonekana walikuwa ni kama wapenzi hivi, na yule mmoja hakuwa na mpenzi. Niliwatazama kwa muda, ndipo sasa akili yangu ilipoweza kuwatambua watu wale. Mmoja alikuwa ni yule mwanamke niliyokuwa nimekutana naye kule nyumbani kwangu, na yule wa kiume nilimjua pia kwamba ni yule ambaye alikuwa ameambatana na yule mwanamke kila muda. Ama kweli Mungu si wa thamani, na kila kitu ambacho anapanga siku zote huwa. Sikuamini kabisa kama kazi yangu ilikuwa ni nyepesi kiasi kile. Alikuwa ni Rozana yule ambaye nilikuwa namuona, mtu ambaye nilikuwa namhitaji kwa udi na uvumba. Niliwaona walikuwa wanatembea pamoja huku na kule pembezoni mwa bahari ile. Nilibaki nikiwa nawatazama tu. Walitembea na kukimbizana mithili ya ndege mbayo mbayo mpaka walipotosheka. Waliingia kwenye banda moja ambalo walinunua vinywaji na kisha wakaachana na huyu dada mwingine ambaye yeye alielekea kwenye banda la nyama choma, na huku wale wapenda nao walitafuta mahali tulivu na kisha kuketi. Na papa sasa, nikajisemea vile tu kwenye moyo wangu, taratibu mwanaume naokota embe chini ya mpapai. Nilijisemea vile na huku nilikuwa nanyanyuka na kisha kujichanganya na watu wa eneo hilo ambao hao walikuwa wanaongezeka kila baada ya muda. Nilifika pembeni ya yule dada na kisha kukaa. Nilimsabahi na huku nilikuwa namwagiza mhudumu wa hapo anichomee nyama. Niliagiza na kinywaji laini nikawa najipatia taratibu. Nilikuwa nataka kujenga mazoea na huyu dada kusudi nimdadisi vizuri. Haikuwa ni kazi kumzoea. Ilikuwa ni muda mfupi tu nikawa nimeshamzoea. Nilikuwa nataka nianze kumdodosa, lakini nikajionya mara baada ya kuhisi kwamba huenda kuna namna ambavyo alikuwa anaishi na wale watu. Kwa hivyo nikala naye nyama vizuri na tulikuwa tunasifiana, na mwisho wa siku niliomba namba yake ya simu. Mara kwa mara nilikuwa nikitazama kule ambako alikuwa amekaa wale wapenda nao. Mara hii nilipotazama niliona na macho kwa macho na Rozana tena. Nilitabasamu, sikujua kabisa ni kwa nini nilikuwa natabasamu. Alishangaa kweli kweli mara baada ya kuliona tabasamu langu, na pale pale huyu dada nilikuwa nimekaa naye niliona alikuwa anapokea simu na kisha punde alinyanyuka. Nilijua alikuwa ameshaanza kunijengea mashaka. Sikuwa na shaka. Niliendelea tu kuwatazama wakiondoka, na kwa mara kwa mara walikuwa wanatazama mahali ambapo mimi nilikuwa nimekaa. Sikuwa na papara kabisa. Niliwaacha kwanza waingie kwenye usafiri wao, ndipo nami sasa nikalifuata pikipiki langu kwa kasi na kuvaa mavazi yangu ya kujikinga. Nikalifunga mkia lile gari pasipo wao kujua kwamba nilikuwa nawafuatilia. Hii sasa ni nzuri sana hii. Yaani nacheza kama Pele vile. Nilijisifia vile mara ambapo nilikuwa naona gari hilo lilikuwa linaingia kwenye lango la jumba moja. Nilipita kidogo na kisha nikarudi mara baada ya kuwa na hakika na watu wale kwamba walikuwa wameshaingia ndani. Nilisoma namba za nyumba ile na kisha kuhifadhi kumbukumbu na kisha nikaondoka zangu.
Siku iliyofuata asubuhi na mapema kwenye majira saa 3 hivi, niliegesha pikipiki yangu nje ya lango kubwa la nyumba ile. Nilibonyeza kitufe cha kengele na mara baada ya kurudia mara ya pili kubonyeza, nilishuhudia mlango mdogo wa geti ulikuwa unafunguliwa. Yule msichana wa jana ndiye ambaye alifungua mlango ule. Nilizama ndani na kisha kuishangaa kweli kweli mandhari ya jengo hilo. Lilikuwa ni jengo nzuri ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa mtindo wa kawaida na wa kuvutia. Umefuata kitu gani hapa? Aliuliza pale yule dada. Kwani hutaki wageni jamani? Nimeona nije tu mwenyewe bila hata kukupigia simu. Umepajuaje hapa kwamba mimi naishi hapa? Alidakia vile kwa swali yule dada. Wakati nilikuwa najiandaa kujibu, nikasikia mtu alikuwa anaita na huko alikuwa anatoka nje. Salma? Salma! Na punde alikuwa ameshatoka akapigwa na butwaa kweli kweli mara baada ya kuniona nikiwa nimesimama na Salma ambaye huyu alikuwa amedanganya jina akidai kwamba alikuwa anaitwa Selena. Kurudi ndani alishindwa kabisa. Alibaki tu ananitazama kama atazamaye kiumbe kutoka sayari ya moto. Rosanna, vipi habari yako? Nilimuita vile kwa jina lake nikimsalimia. Wewe ni nani kwani? Maana ni mara ya pili leo nakuona tu unanifuatilia. Akaniuliza vile bila kujibu salamu yangu. Mimi ni mtu safi tu niliyerudi kutokea kwenye kifo na kuja kulipa kisasi kwa niliyozushiwa. Nilimjibu vile Rosanna na huko nilikuwa narusha hatua zangu kumfuata. Alikuwa anarudi nyuma taratibu na kutaka kufunga mlango. Mimi ni Ramadhani, shemeji yako, rafiki wa mpenzi wako shetani anayejaribu kujiweka kwenye kundi la malaika. Rosanna alisita kufunga mlango ule na kubaki akiwa anatazama tu. Nilimfikia na kisha kumsukumia ndani nami nikaingia. Yule dada alikuja kwa nyuma na kisha wote tukajikuta tuko kwenye sebule pana kiasi ya nyumba ile. Nilivua kofia langu pamoja na miwani. Rosanna hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alipiga kelele akiwa analia mara baada ya kuitazama sura yangu vile ambavyo ilikuwa imebadilika mara baada ya kuwa na chongo. Jamani Rama, ni kitu gani kilikutokea mpendwa wetu? Hebu niambie. Alistaajabu kweli kweli Rosanna, lakini yeye hakushtuka kama wengine. Hii ikanipatia hakika kwamba huenda kuna mengi Rosanna alikuwa akiyajua. Nilimsimulia mpaka mwisho kabisa, na nilipomaliza simulizi yangu nilimwona Rosanna alikuwa anafuta machozi lakini hakuwa akilia. Yule dada alikuwa ameshika tamaa tu, utadhani alikuwa amepokea taarifa mbaya ambayo hii ilikuwa imeikumba familia yake labda. Mimi nilikuwa najua kabisa kwamba haujakufa Ramadhani, na ndio maana nilikuwa napingana kabisa na kila ambaye alikuwa ananiambia kwamba wewe ulikuwa umekufa. Nilikuwa naogopa usalama wangu tu, ndio maana sikuwa muwazi kwenye kupinga kwangu. Usalama wako? Nilimuuliza bila Rosanna kwa mshangao. Ndio. Nilikuwa nawahofia sana Isaac mshenzi na watu wake wawili waliosalia. Alizungumza vile Rosanna na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti chake. Unamaanisha nini kusema hivyo Rosanna? Nilimuuliza vile zaidi. Rosanna akaanza kunihadithia yale yote ambayo mimi sikuwa nayajua. Akaniambia kila kitu ambacho kilikuwa ni fumbo kabisa kwangu. Nilipatwa na mshangao kweli kweli mara baada ya kusikia kwamba yule ambaye alikuwa amezikwa pale nyumbani eti alikuwa ni mmoja kati ya watu wale waliotupiga vibaya kule ndani ya msitu wa Gonja na kumsababishia mauti rafiki yangu Jimmy, na huku mimi nikipoteza dira ya maisha. Nilimpa pole sana Rosanna kwa madhira yaliyokuwa yamemfika, lakini nikamwambia tu kwamba ule ndio ulikuwa ni mwisho wa mabaya yote ambayo watu wamemfanyia. Tulizungumza mengi sana, na kwa ufupi tu ni kwamba nilishinda hapo mpaka mpenzi wake mpya alipofika na kisha kunikuta. Alipigwa na butwaa kweli kweli, lakini alifahamishwa na kuelezwa maasibu yangu yote kwa ufupi alionikuta. Alishtuka kweli kweli Dr. Mikaeli, akalani kweli kweli kitendo kile ambacho alikuwa amekifanya Bwana Isaac. Saa 10 za jioni niliondoka zangu mara baada ya kuwa nilikuwa nimeelekezwa mahali ambapo alikuwa anaishi Julio. Nilikuwa nahitaji kuanza na huyo kwanza kabla ya mtu mwingine yeyote yule. Kesho nitakuja kusudi nishuhudie huyo mpuzi akihaa pindo kimtokea kama mzimu. Alizungumza vile Rosanna. Nilimkaribisha kwenye hatua hiyo ya lala salama. Nilikuwa na uhakika kabisa mtu kama Julio asingeweza kukaa kwenye jumba ambalo lilikuwa limechoka. Lazima angekaa kwenye nyumba gari na nyumba ya kuvutia. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anapenda sana starehe na alikuwa anapenda sana kuvaa mavazi nadhifu muda wote. Nilifika maeneo ambayo alikuwa anaishi ikiwa tayari imetimu saa 2 za usiku. Nilijibanza mahali na kisha nikatazama nyumba yake ilipokuwa. Nilimwona alikuwa ndani ya nyumba yake na muda mfupi nyuma kuna gari iliingia hapo, akateremka msichana mrembo kweli kweli. Nilijua kabisa kwamba kulikuwa na mtoko ulikuwa umeandaliwa na watu wale, kwa hivyo sikuwa na haraka zaidi ya kuvamia pale ndani.
Sikutaka kuwa muuaji, bali nilikuwa nahitaji wajue wao wenyewe, na kwa mimi nikivishuhudia vifo vyao wao wenyewe. Mara baada ya kusubiri kwa muda mrefu sasa ndipo nilipoona walikuwa wanatoka. Walikuwa ni vijana wanne, wasichana wawili na wavulana wawili. Waliingia kwenye ile gari, yule binti aliyekuja na ile gari akiwa ndiye dereva. Waliondoka mara baada ya kuhakikisha kwamba Julio alikuwa amefunga nyumba yake vizuri. Niliwafuata kwa nyuma pasipo wao kutia shaka. Moja kwa moja safari yetu nikiwa nyuma yao ilikomea kwenye jengo kubwa la burudani. Lilikuwa ni jengo ambalo lilikuwa ni la ghorofa 4. Ukumbi wa burudani ulikuwa kwenye ghorofa ya 3 ya jengo hilo. Waliingia ndani nami nikawa nawafuata nyuma nyuma. Waliingia kwenye lifti ya jengo hilo, nikasubiri, sikuwa na haraka kwa kuwa nilijua kabisa mahali ambapo angekomea ni mahali gani. Nilikuja kuingia kwenye ukumbi ule wa burudani kwa kutumia ngazi tu za kawaida. Niliwafuata wale vijana mpaka nilipoona walikuwa wamekaa kwenye meza moja wakianza kunywa vinywaji ambavyo hivi ndio vilikuwa vimeachwa hapo na mhudumu akiwa anaondoka. Nilimuita mhudumu huyo huyo na kisha nikamwagiza bia pamoja na maji makubwa. Niliyafungua yale maji yalipoletwa na huko nilikuwa naitazama tu ile bia na kisha kuihurumia. Sikuwa ni mnywaji wa bia kabisa. Unadhani ningekunywa bia ile? Nilipiga funde la maji tu na kisha kujituliza. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kuwafuatilia vijana wanaopenda starehe kama hawa. Walikunywa kwa muda mrefu mpaka nikakata tamaa kabisa ya kufanikisha jambo langu. Mwishoni sasa nilikuwa naelekea kukata tamaa, ndipo nikamsikia Julio akiwa anawaambia wenzake kwa sauti ya kilevi. "Oye, naenda kukojoa mara moja basi. Nikitoka huko itakuwa ni kukata kwanja tu." Aliondoka bila hata kusubiria majibu. Nilikuwa karibu yao, na kwa kuwa hawakuwa na uhakika kwamba nilikuwa ni adui wala hawakunitilia mashaka kabisa, nilinyanyuka na kisha na mimi nikaelekea uelekeo ambako Julio alikuwa ameelekea. Sikuingia kwenye vyoo ambavyo nilikuwa nimeviona, bali nikabana pembeni kwenye mlango wa choo ambao alikuwa ameingia Julio. Nilisikia sauti ya mkojo na sauti ambayo ilikuwa inatolewa na Julio, ambayo hii ilikuwa ni raha ya mkojo ambavyo ulikuwa unatoka. Alipomaliza na kutoka alipigwa na butwaa kweli kweli mara baada ya kuniona nilikuwa nimeegama pembeni ya mlango. "Huya vipi, tungi limekolea nini? Mbona umenasa tu hapo kama sanamu mzee?" Akanauliza vile Julio, na kwa alikuwa anafunga mkanda wa suruali yake. "Julio, mimi sio mlevi," nilimjibu vile nikiwa namtazama usoni. Mwanga mkali wa taa za njia za chooni ukanimulika vizuri. Julio alipikisha macho yake kunitazama. "Mimi ni marehemu Ramadhani Julio, mliyenizika kule msituni, nadhani utakuwa nakumbuka." Niliwahi na kisha kumwambia vile Julio. Julio alikurupuka akitaka kukimbia. Alipiga mweleka akapiga yowe baya la hofu, akanyanyuka akawa anarudi nyuma nyuma, mimi nikawa namfuata taratibu. Alikuja kupata akili akageuka na kisha kuzifuata ngazi ambazo hizi zilikuwa zinaelekea juu. Nilihakikisha simpi nafasi ya kukimbia kabisa. Nilikuwa naye hatua kwa hatua bwana Julio. "Wewe si alikuwa anahitaji kuzungumza, lakini kutokana na kutetemeka alikuwa hawezi hata kuzungumza vizuri, na tulikuwa tayari tuko kwenye baraza ya ghorofa ya 4. Palikuwa na ufifizi, kwa vile niona kwa tabu kidogo kutokana na kilevi ambacho alikuwa amepiga pia. "Haoni kama nimekuja kukusabai tu rafiki yangu. Kule msituni kuna tisha sana unajua eh. Alafu na nyinyi mmetuacha wawili tu. Kwa hivyo nimeona nije na kusalimia." Nilimjibu vile Julio na huko nilikuwa namkaribia. "Nipe mkono basi tusalimiane, nataka niwahi kuondoka. Rafiki yangu Jimmy nimemwacha peke yake kule msituni. Alafu kaburi liko wazi kabisa kama mlivyoliacha." Niliongeza kuzungumza vile. Julio alipiga yowe baya kweli kweli akiwa na upango wa mkono wake usigusane na mkono wangu. Nilimwona alikuwa anajirusha kutokea pale barazani kupitia mwisho wa bomba ambazo hizi zilikuwa zimewekwa ukingoni kabisa mwa baraza lile. No, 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 usi achana na mimi marehemu wewe. Alipayuka vile Julio na alikuwa anajiachia na mimi. Nikasimama pale juu nikiwa namtazama tu vile ambavyo alikuwa anaenda kutua kule chini ya gorofa. Nilikuwa na hakika kabisa kile kilikuwa ni kifo kibaya mno. Sikuhitaji kabisa kuwa mtuhumiwa. Haraka sana nikatoka kule juu na kisha kurudi ndani ya ile choo. Nilikuja kujichanganya na watu nikishuka kuelekea chini ya lile jengo. Huko nje kulikuwa hakufai kabisa. Watu walikuwa wamejaa mahali ambapo Julio alikuwa ameangukia. Nilikwenda na kisha kushuhudia. Alikuwa amevunjika vunjika, hakutazamika kabisa Julio. Nilifuata usafiri wangu na kisha kuondoka katika eneo hilo. Nilihesabu namba na mtu wa kwanza alikuwa tayari ameiaga dunia kwa kujiua mwenyewe. Ingawa mpenzi wangu alikuwa akinihitaji, lakini nikamwambia kwamba bado nilikuwa kazini, kwa hivyo nikaelekea nyumbani kwangu kwa muda ule. Nilikuwa tayari nimeshanunua simu ndogo ya kawaida kwa ajili ya mawasiliano.
Na tayari nilikuwa na namba ya Faudhia pamoja na Rozana, kwa sababu hawa watu ndio walikuwa ni muhimu sana kwa muda huu. Asubuhi nilimpigia simu Rozana kumuuliza kama atakuja. Akanijibu kwamba yuko njiani anakuja. Haraka sana nikaenda kujaza mafuta pikipiki yangu na kusubiri hadi alipofika saa 4 Rozana. Niliondoka na kisha kwenda dukani kwa Isaac. Alikuwa hana taarifa kabisa za kijana wake kama alikufa. Kwa hivyo mapema hivyo ndio akawa analifungua duka. Watu walikuwa wamejaa kweli kweli, na nilikuwa miongoni kati ya watu wale. Tuliingia ndani ya duka hilo kubwa. Alianza kuagiza vijana wake watoe mizigo ambayo hii wateja walikuwa wamechagua, na yeye alikuwa anapokea pesa tu muda ule. Nilichungulia nyuma ya mlango kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa na mzee Chambo. Nilikuwa nimeshajipaka dawa usoni kwa wakati ule, na nyingine dawa pia nilikuwa nimeshika mkononi. Nikaliona begi langu la wastani ambalo hili ndimo ambamo nilikuwa nahifadhia pesa zangu nyumbani kabla ya kuzipeleka benki, ilikuwa limetulia tu. Nikalimwagia ile dawa kisha nikalichukua na kutoka nalo, nikaenda kulifunga kwenye pikipiki yangu, nikarudi tena ndani. Nilimtazama huyu baradhui na huko nilikuwa natamani hata nimrarue kwa makucha mithili ya chui, lakini nikawa najipatia subira tu. Alikuwa anaendelea tu kutoa maelekezo na kupokea pesa. Alipokea simu na kuiweka sikioni. Naam dokta, alianza kuzungumza vile. Unasema nini? Ni wapi na ilikuwaje dokta? Alihamanika kweli kweli Isaac. Bila shaka taarifa ile ambayo alikuwa anaipokea kupitia simu yake haikuwa ni taarifa nzuri kabisa. Sawa basi, nikukuta nyumbani kwangu sasa hivi, naona kama hali sio hali. Inakuwaje kirahisi namna hiyo lakini? Alimaliza kuzungumza vile akawa anarudisha simu mfukoni. Nilitoka mle ndani na kurudi kwenye pikipiki yangu kule nje. Niliwasha na kisha kuondoka, nikaenda kusimama pembeni ya duka la simu. Jicho langu makini lilikuwa kwenye mlango wa duka la Isaac. Mara baada ya muda sasa nilimwona alikuwa anatoka na alikuwa ametanguliwa na vijana wake ambao hawa walikuwa wanamsaidia kazi mle ndani. Alifunga duka na alikuwa ni kama kichaa hivi. Alikimbilia kwenye gari lake na alikuwa anatupa mikono yake juu huku na huku tu. Akaliwasha gari na kuliondoa kwa kasi kweli kweli. Halo. Nilizungumza pale na huku nilikuwa nimeinyanyua simu ikiwa usawa wa sikio langu la kushoto mara baada ya kuipiga. Denjo mpaka makutano hapo utanikuta, chukua usafiri wa bodaboda. Nilizungumza pale tena, nilikuwa nampatia maelekezo Radhi ambaye huyu nilikuwa nimempigia simu kupitia simu ya Faudhia. Ndivyo ambavyo tulikuwa tumepanga tuwasiliane mara baada ya simu yake kupanga kwamba izimwe kabisa. Mara baada ya kunielewa sasa, nikakata simu ile na kisha kumpigia Rozana, naye akaniambia kwamba tayari alikuwa jijini. Nilimwelekeza pa kukutania. Niliondoa pikipiki yangu mpaka makutano, nikalitafutia mahali pa kuliegesha pikipiki ile, nikasimama pembeni ya barabara tu. Punde nikamwona Radhia alikuwa anateremka kutokea kwenye bodaboda. Alimlipa ujira bodaboda ule na kisha nikampungia mkono akaja pale ambapo mimi nilikuwepo. Hatukukaa sana hapo, nikaiona gari ambayo alikuwa amekuja nayo Rozana ilikuwa inaingia na kuegeshwa kando ya barabara. Kwa kupitia kioo cha dirisha nilimwona alikuwa anahangaika na simu. Nilimwambia Radhia tuifuate ile gari. Hata wakati simu yangu ilikuwa inaita muda ule tayari alikuwa ameshaniona. Alikata simu Rozana nasi tukawa tumeshamfikia pale ambapo alikuwepo. Tulifunga milango ya gari ile na kisha tukajiingiza. Rozana alimsalimia Radhia naye sasa aliitikia. Najua walikuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa sababu ndio ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kuona na tangu Rozana apone. Kwa niliomba niendeshe gari na wakapiga soka zao tu. Hii ilikuwa ni safari ya kwenda nyumbani kwa Isaac. Nilikuwa na hakika kabisa kwamba lilikuwa ni jiwe moja ambalo hili linakwenda kuwapiga ndege wawili kwa wakati mmoja. Dakika 25 zilitosha kabisa kutufikisha nyumbani kwa Bwana Isaac. Radhia alibinya kengele na punde tu mlinzi akawa ameshafika pale getini. Alifungua mlango na kisha alipomwona Radhia wala hakusema jambo, akamruhusu tu kuingia nasi tukiwa nyuma yake. Madam boss ndani yuko na mgeni. Vipi kuhusu wageni wengine? Aliuliza pale huyu mlinzi bila kuonyesha hata dalili za kutuzuia. Ni kama alikuwa anataka kupata hakika tu. Hao ni wageni wangu na ni wageni wa bosi wako pia, alijibu vile Radhia. Mlango ulikuwa hujafungwa, kwa hivyo Radhia alisukuma moja kwa moja na tulijikuta ndani wote. Lilikuwa ni bonge moja la jumba la ghorofa mbili. Lilikuwa limejengwa kifahari mno juu ya miamba ambayo hii inapatikana pembezoni mwa bahari. Jumba lote lilikuwa limezungukwa na miamba na lilikuwa linavutia kweli kweli kulitazama. Moja kwa moja tulielekea juu ya ghorofa mara baada ya wenyeji wetu kuwakosa katika eneo hili la chini. Tukiwa huko juu sasa tuliweza kusikia sauti ya Isaac kutoka barazani, ilikuwa nafoka kweli kweli. Tuliukaribia mlango wa kutokea upande ule wa barazani. Nilikaa kwenye moja kati ya kiti nikiwa nimeegamia tu ukuta.
Nilimpa kazi ya kuniulia Faudhia mdogo wake na Radhia, sasa amekufa yeye, kipumbavu kabisa huyo. Alifoka vile Isaac na alikuwa amechanganyikiwa. Nitafilisika Dr. Matias. Nitafilisika, pesa zangu zinapotea kimaajabu kabisa. Lile begi langu nalo silioni. Hata sijui sasa imekuwaje yani. Alikuwa anazungumza Isaac vitu ambavyo havikuwa vinaeleweka kabisa. Mbona sikuelewa Mr. Isaac, ni begi gani ambalo unazungumzia? Na ni kwa nini ufilisike kwa kifo cha Julio? Ni wazi kabisa huyo dokta hakuwa anamuelewa kabisa mwenzake. Mwenzake alikuwa katika hali mbaya kweli kweli mara baada ya kuona kwamba begi lake analoweka pesa za mauzo na kila saa 12 jioni akijizoria kiasi kikubwa cha pesa za mazingara zinazofanya zidi kuishi kifalme lilikuwa alipo kabisa. Sasa kupotea kwa begi hilo machoni mwake, ni wazi kabisa zile pesa zote ambazo alikuwa anazichuma kimazingara zilikuwa zinakwenda kuyeyuka kwa muda mfupi tu kama siagi inayoyeyuka kwenye kikaango cha moto. Hiki ndicho kilichokuwa kinafanya aropoke kweli kweli Isaac. Unadhani sasa mimi nitazipata pesa za radhi ya Dr. Matias? Sijui, lakini na kama nikizipata lazima nirudi kule kule kwa mtaalamu na nitadhalilika mimi nasema. Aliendelea kubwabaja vile bwana Isaac. Hakika alikuwa amepatikana kweli kweli, na tena alikuwa amepatikana pabaya sana. Radhi asipatikani hewani bwana, wezi ache tu hizo picha mtandaoni, lazima atasikia tu na kututafuta wenyewe. Alizungumza vile Dr. Matias. Ama kweli kusoma sana sio kuwa na maarifa. Ama umefoji vyeti nini wewe? Ama kweli kusoma sana sio kuwa na maarifa. Ama umefoji vyeti nini na wewe? Yalikuwa ni matusi kwa Dr. Matias. Isaac aliendelea tu kuzungumza. Unadhani mimi nikishaziachia hizo picha atatoa pesa? Atakuwa amechukizwa na mimi na kwa uzalishaji ambao nitakuwa nimeufanya lazima atanifungulia kesi tu. Kwa sasa hivi sina kitu, sina pesa kabisa. Kwa hivyo tazidi na kunifunga. Unachanganua mambo basi na wewe. Alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli Isaac. Hana pesa? Alijiuliza vile akilini mwake tu Dr. Matias. Kivipi tena Isaac unasema kwamba una pesa? Aliuliza sasa Dr. Matias. Ilikuwa ni mpaka hapa ninavyozungumza yote hujajua tu. Matias, mimi nilikuwa bwana, naona hata haya kukueleza haya. Mwambie tu kwamba natumia utajiri wa kichawi na walioua Ramadhani pamoja na Jimmy ikiwa ni kama kafara kwako. Mwambie tu ajue. Pale pale sasa Radhia alizungumza kwa sauti na alikuwa anafungua mlango na kuelekea kule barazani ambako Isaac alikuwepo. Isaac alimtazama Radhia kama paka anavyotazama mzoga wa panya. Hakuweza kabisa kupayuka kinywa chake kiseme neno lolote lile. Kwa nini unidhalilisha vya kutosha na kunifanya mtumwa wako wa ngono kila siku? Na pia vile vile unataka kuniulia mdogo wangu Faudhia kabisa? Yalikuwa ni maswali ambayo yalikuwa yameambatana, yalimchanganya kweli kweli Isaac. Lakini alichoweza kuuliza ni nani aliyemwambia kwamba aliwaua Ramadhani pamoja na Jimmy? Kwa nini uongo kwamba hukuwaua Ramadhani pamoja na Jimmy? Na ulipoona kwamba mimi nimesikia yote ukaamua kunichoma sindano ya sumu wewe na huyu hayawani mwenzako na kunifanya nilale kitandani kwa miezi kibao. Ulikuwa ni mwiba mwingine wa moto ambao sasa Rosanna alikuwa amezungumza. Isaac sasa mara baada ya kujibu zile shutuma akautazama mlango kama ambavyo anatazama mlango wa motoni. Alishangaa kweli kweli kuona watu walikuwa wanatoka kama kumbi kumbi wanavotoka kwenye kichuguu, na tena kila ambaye alikuwa anatoka alikuwa anakuja na maneno makali kwake. Akili yake ilianza kudata. Alikuwa anahisi labda pengine walikuwa wamekuja na polisi mahali pale. Rosanna mpenzi, ulikuwa wapi miezi yote? Kelele, mpumbavu mkubwa wewe. Unadhani ni miaka mingi? Hanisi mkubwa wewe kabisa, usiweza hata umpande ng'ombe mwenye joto kali. Rosanna alimkata kauli Isaac kwa maneno makali. Mdomo ulimwanguka kwa haya kabisa. Alipatwa na aibu kubwa kweli kweli Isaac. Pesa za mazingara. Kwa nini hukuridhika na pesa ambazo vijana hawa wa watu kwa upendo wao kabisa waliamua kujitoa na kukusaidia wewe? Au kwa sababu waliwasaidia ukadhani kwamba ni biashara zako zile? Inakuwa kichwa maji kabisa wewe. Rosanna alizungumza mengi kwa uchungu kweli kweli, na huku alikuwa anamsogelea kwa kasi na kumchapa Isaac makofi yaliyomfanya bwana huyu agune, na huku alikuwa analishika shavu lake ambalo hili lilikuwa limepata madhara mara baada ya kupigwa makofi hayo. Radhia alibaki kimya tu, machozi yalikuwa yanamtoka. Hakuona kama kulikuwa na neno baya ambalo hili angemwambia hadi akaiona hii dunia sio yake. Alikuwa akijiliza tu kwa uchungu mkubwa kweli kweli Radhia. Jamani, hebu tukaeni tuzungumze Basi alikuwa anazungumza pale Isaac, lakini hakufika mwisho wa kauli yake kwa sababu mlango alifunguliwa pale pale na kiumbe kilichokuwa kinapita hapo mlangoni kilimtisha mno. Yale mavazi ambayo alikuwa amevaa hakika yalikuwa ni sanda tosha kabisa. Umbo lake jipya Ramadhani lililokuwa limepitia mateso lilimchanganya kweli kweli Isaac, na sura yake iliyokuwa na chongo ndiyo iliyomfanya aamini kabisa kwamba mbele yake aliyekuwa anakuja alikuwa ni mzimu kabisa. Alinyosha mkono wake kumwelekezea Ramadhani Isaac, lakini kinywa chake kilikuwa kinatetemeka kama treka linalokatwa shambani. Sijui hata ilikuwaje, lakini alijikuta alikuwa anapinduka kama mwanasarakasi na kuelekea hewani akiwa anaiona miamba ya mawe ambayo hii ilikuwa imeifanya nyumba yake kuwa kama kivutio, ikiwa inamsubiria kule chini kwa hamu kubwa kweli kweli. Alikuwa anakwenda kufa kifo kibaya kabisa Isaac. Dr. Matias alifumba macho yake tu mara baada ya kishindo kikubwa kutokea huko chini, na kisha kimya kikatanda tena pale pale. Ni zamu yako sasa Dr. Matias, Rosanna alizungumza vile na alikuwa anamtazama Dr. Matias ambaye huyu naye alikuwepo pale pale pia pamoja na Isaac. Mimi niende kule chini? Hebu kuwa na utu binti, mimi sina makosa, ni yule pale, alizungumza vile Dr. Matias na alikuwa anatamani hata kupiga magoti chini. Umesahau kwamba sindano yako moja tu ndio uliyotaka kuifuta historia yangu hapa duniani? Alibaki kimya Bwana Matias asiseme jambo. Panda hapo juu haraka na ujidondoshe mwenyewe kule chini. Alikaripia vile Rosanna na alikuwa amechomoa kisu kutokea mkononi mwake. Alikuwa ameshajiandaa huyu binti, na kumbe huyu binti alikuwa ameshajiandaa. Dr. Matias aliparamia ukuta ule mdogo ambao ulikuwa umeishia tumboni. Alikuwa anatetemeka kweli kweli pale juu mithili ya mtu aliyemwagiwa maji yanayotoka kwenye jokofu. Naye ogelea angani sasa, alizungumza vile Rosanna na alikuwa anapiga hatua za taratibu kumkaribia. Ngoja, ngoja kwanza binti, ngoja tuzungumze, tunaweza kuyamaliza haya, alizungumza vile Dr. Matias, lakini Rosanna hakujibu kitu. Alichoma kile kisu nyuma ya magoti ya Dr. Matias na yule bwana alitokwa nayo ibaya kweli kweli, akapindukia upande wa nje. Alipiga kelele za hofu akiwa anatapatapa angani mithili ya mpiga mbizi. Kishindo kilichosikika ndicho kilichowasogeza wote pale kwenye kingo za ule ukuta. Walishuhudia miili miwili, mwili wa Isaac pamoja na Dr. Matias ilikuwa imetawanyika vibaya mno pale chini ya miamba na ilikuwa imepasuka vibaya mno. Huo ndio sasa ni mwisho wa huyu hayawani, nilizungumza vile kwa sauti na huku nilikuwa natoka pale barazani. Mabinti wale walikuwa wananifuata tu. Sikuwa na haja na chochote kile ambacho alikuwa amekichuma Isaac wakati akiwa anazitumia pesa zangu vile ambavyo alikuwa anataka. Nilikuwa na pesa za kutosha, kwa hivyo najua kabisa kwamba nisingetetereka. Siku mbele mbele nikapata taarifa ya kuteketea kwa moto ile jumba kubwa la kifahari ambalo alikuwa anaishi Isaac pamoja na duka lake kubwa ambalo hili pia liliteketea na moto. Vyote vilivyomo pia ndani vikateketea. Hakukuwa na chochote ambacho kiliweza kubakia. Huo ndio ubaya wa kutumia pesa za mazingara. Pesa zikipotea kwa kukosia masharti, basi kila ulichokuwa unachuma kwa zile pesa haramu kinatoweka kama mchezo tu. Nilikuwa nimeshalifukua pia lile kaburi mwenyewe usiku mara tu baada nilipojitokeza nyumbani kwetu na kuwasimulia yote yaliyotokea, na kuna nilikuwa nimeambatana pia na Rosanna pamoja na Radhia wangu. Nilimtafutia watu wa kisaikolojia Radhia ambao hawa walikuwa wanamfundisha kila siku na kuiweka akili yake sawa sawa. Alikuwa anaelekea kuwa Radhia yule wa zamani sasa. Ile mifupa yule mjinga nisiyokuwa namjua kama ni Mwangomali ama alikuwa ni Hasani, nilikwenda kuizika kwenye tindikali kabisa, maana nilikuwa sihitaji kuikumbuka tena. Nilifika mpaka kwa wazazi wa Jimmy na kwa sasa nikajieleza, hata nikafanya kama nilivyolifanya kaburi ambalo lilikuwepo kule nyumbani kwetu. Msiba ulikwisha, japo machungu yaliibuka upya kabisa. Hata hivyo yalikwisha, na walau sasa na walipata stahiki yao kama wazazi wa kijana wao. Walipata kila kitu mara baada ya kufuatilia hatua kwa hatua. Hata nikagundua kwamba kumbe Isaac alikuwa ameshtukia mapema kutokana na kutoa zile pesa kwenye ATM bila utaratibu maalum. Kwa hivyo zile pesa zikazuiliwa na uchunguzi dhidi yake ukaanza. Ndipo alipoamua kujificha. Sasa hivi mimi ni mume mwenye wake wawili, Sikudhani pamoja na Radhia. Wote wananipenda kwa dhati kabisa, na ni baba wa watoto wawili. Mmoja alizaliwa kwa mke wangu Sikudhani na mwingine amezaliwa kwa mke wangu Radhia. Kila kitu nyuma kilibaki kama kumbukumbu tu. Nilikuwa nimefanyiwa upasuaji na kuwekwa jicho la bandia, walau nikaweza kuirejesha ile sura yangu ya uzuri na rangi yangu nzuri ambayo nilikuwa nayo mwanzo. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Sikustahili Adhabu.
Na ni kweli kabisa Radhia hakustahili adhabu. Na ni kweli kabisa Jimmy hakustahili adhabu. Na ni kweli kabisa Rosanna hakustahili adhabu. Mtu pekee aliyestahili adhabu na Bwana Isaac pamoja na watu wake. Bila shaka umepata cha kujifunza. Tukutane katika simulizi zijazo. Mimi ninaitwa Felix.